La serikali kama nilivyosema ni kuhakikisha tuna support au tunasaidia sekta binafsi ili yenyewe ndiyo isimame kuwa injini ya uchumi wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshasema sasa sekta binafsi tunataka tuwaweke kwenye driving seat, wao ndio waendeshe uchumi wetu, na sisi kama serikali ni kuweka mazingira wezeshi, na ndio maana sasa tunaanza kutekeleza ule mpango wa kuboresha biashara nchini alimaarufu kama Blueprint. Blueprint inaenda kutekeleza au kutatua baadhi ya changamoto hizi ambazo ndugu yetu dada amezieleza, ikiwemo namna ya kurahisisha usajili, kupata vibali na kupunguza tozo kero, tozo zisizo za muhimu ambazo wafanyabiashara wengi na hasa jasiriamali wanakwaza nazo. Ndugu zangu, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote kwa namna pekee ambao wameandaa maonesho haya. Ni jambo la faraja kwa kushirikiana na serikali ya mkoa ambao maonesho haya yanafanyika kwa kiwango hiki kizuri. Nimeambiwa kama alivyosema mkuu wa mkoa kuna washiriki zaidi ya 74, lakini pia kuna makampuni mengine labda kwa sababu ya changamoto fulani hawajaweza kufika hapa. Naombe sana, niwaombe sana, tutakapoendelea huko mbeleni basi tushiriki wote. Nia ya serikali ni kuona hatumuachi mmoja wetu nyuma katika kujiletea maendeleo kama nilivyosema. Nafasi hii pia kuwaomba mikoa yote Tanzania waige mfano huu wa Wanatanga. TCCIA katika mikoa yote. Wakati nimefika hapa nilikuwa naongea na mwenyekiti Mwanyoka wa TCCIA kwamba kumbe ni mikoa mitatu tu Tanzania inayofanya maonesho haya ya biashara na utalii, kwa maana ya Tanga, Mwanza na Mbeya. Na leo hii uzuri tuko na Comrade Martin Shigela hapa, naamini Morogoro pia nao wataiga mfano huu. Lakini nitoe wito kwa mikoa yote, tunataka tuone sasa wananchi wa Tanzania wanashiriki kujiletea maendeleo, wanashiriki kujenga uchumi wa nchi yao. Tunataka tuone serikali inasikia. Na hapa leo nimepata changamoto zenu na maoni yenu wajasiriamali kupitia kwa ndugu yangu Dadi. Tunataka wananchi wote wafaidike na uwepo wa mazingira wezeshi ya biashara katika nchi yetu.
Tulichokuwa nacho sisi ni Watanzania milioni 60 kama domestic market. Hili ndio soko letu kwa bidhaa zote hizi zilizokuwemo humu ndani. Tuna Watanzania milioni 60. Jambo kubwa ambalo linafurahisha kuliko lote ambalo tumeliona hapa, na nawashukuru waliolisimamia, ni ubora wa bidhaa. Maonyesho haya yana lengo ya kutoa hiyo elimu ya biashara pana ili kuwapa watu malengo makubwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu ni kilimo ni msingi wa viwanda. Hii tasnia yetu ya viwanda na biashara ni msingi mkubwa sana wa ajira, ustawi wa jamii na maendeleo ya kiuchumi na kisiasa ya mwananchi wa kawaida. Hatuwezi tukategemea serikali kuu iwe ni mwajiri mkuu milele na milele. Nchi zote zinazoendelea duniani, msingi mkuu wa maendeleo ni sekta binafsi. Hivyo kwa hiyo mkoa wa Tanga una jumla ya viwanda 2968. Viwanda vikubwa ni 26, viwanda vya kati 75 na viwanda vidogo ni 2867. Kwa hiyo you can see kwamba version portion kubwa, Mheshimiwa Waziri, ni hivi viwanda vidogo ambavyo kulingana na sera ya wizara yenu na yale ambayo tumeyazungumza jana katika kutafuta ushindani na nchi zingine, lengo ni kuvitoa hivi viwanda vidogo kupeleka kwenye medium level hivi viweze kushindana, lakini pia kwenye tija na uzalishaji.
Niwashukuru wajasiriamali walioitikia kuja kushiriki maonyesho haya, maonyesho ambayo ni ya kihistoria, lakini pia yanatumika kutangaza bidhaa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama alivyoeleza, ametoka kwenye kujadili fursa za biashara na wenzetu, na ametoka jana, kwa hiyo ana knowledge nyingi ya namna nzuri zaidi ya kutumia ujirani na nchi jirani ya Kenya. Sasa ndugu zangu, kwanza ni waage, niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipatia katika kipindi chote ambacho nimekaa katika mkoa wa Tanga.
Na tunafikiria sana namna ya kutumia uwepo wa Tanga katika shughuli nzima za kibiashara. Tuone nini tunachoweza kukileta Tanga ili wenzetu wa Kenya wasihangaike kuja Morogoro, waje kuchukulia Tanga hapa. Na nashukuru kwamba Mheshimiwa RC, mchakato wa kujenga masoko hasa kule Horohoro ulishakwisha kuanza. Na wewe nakufahamu tangu migogoro ya mipaka tulivyoanzisha, wewe ulikuwa ndio champion wa kutuambia tuanzisheni masoko kwenye mipaka. Kwa hiyo yale maoni yako na mawazo yako ya kuanzisha masoko nilikuwa nimeshaanza kusafisha safisha eneo. Kwa hiyo sasa utaenda kusimika vizuri na kuweka msingi, na mimi nataka nikuhakikishie tu, ukihitaji mchele nitakuletea.
Mimi naitwa Elizabeth Chawinga, meneja wa NMB tawi la Madaraka. Nimesimama hapa kukushukuru mgeni rasmi. Asante sana kwa kukubali kuja kushiriki nasi katika maonyesho haya. Tunakushukuru sana. Tumesikiliza maagizo yako. Tupo tayari kwa ajili ya kupigania fursa za Tanga. Tutafanya vizuri na Tanga inaenda kung'aa. Na mwaka huu Mungu ametuona Tanga, kila neema iko kwetu. Bomba la mafuta liko Tanga, bomba la gesi linakuja Tanga, mkonge uko Tanga. Kwa hiyo Tanga inaenda kung'aa. Wale waliokuwa wanashika namba moja kiuchumi Tanzania, mwaka huu tunawapiga bao. Vile vile tumepata mpiganaji ambaye amekaa kwenye driver seat ambayo ni mzuri, baba yetu Adam Malima. Kwa kusema hayo nakushukuru sana, na Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako. Asante.